In Kenya's arid lands, communities rely on donkeys. They see regular cycles of drought, but 2011's was harsh. So the Donkey Sanctuary got involved in relief work. In 2012, we asked donkey owners to reflect on their experience. The woman has been generally tasked, almost culturally, with fetching water for domestic use. And occasionally the children might help them, especially if it is a weekend or after school late in the evening. The children might be helping them. So one of the primary tasks of the woman is seen as that of having water in sufficient quantities in the home at all times, rather than a man doing the same. And that to a large extent, this has made the women be friends with the donkeys.
Naongea watu wengine hivi niseme hivyo, wanatoka mbali kama kilo 5 ama kilo 10 hivi wakichota maji. Sasa lazima niende mara mbili ama tatu kuchota haya maji.
Ukathi utave kiwu nayo uete ng'ombe yaku itavika usini inywie vu musyi. Usu ni utethyo umwe wa ing'oi na ndikitonya na muongo wakwa. Nikitonyethaw'a kwithiwa ninakyo ni mang'oi.
In the year 2011, there was a severe drought in the whole country, but Mwingi, being one of the areas in the arid parts of Kenya, was much more severely affected, which resulted in the death of many livestock. And because of the drought, the donkeys had to work even more to ferry water.
So we came in when the drought was at the peak. People would walk very large distances just to secure a 20-liter can of water, for example.
Ivinda ya munyao usu nye mang'oi nonaa mambikite nesa nundu nye vai ivinda nona nikomete nde kiwu.
Sasa kulikuwa na ukame hata kwa wanyama, hata ukienda kwa msituni kama dikidiki unakuta zinakufa, squirrel unakuta zinakufa.
Sasa wengi sana walikuwa wanakula hii nini mchanga ama miti, kaendelea kaendelea, wakaanza kukufa. Mbuzi kwanza hapa kwangu zilikufa kama mbuzi 10 hivi, na sijui ni ugonjwa, ni njaa, ni kiangazi, tuseme ni kiangazi tu. Alafu punda nao wakaanza.
Hiyo mapunda hata pia imekasirika kwa sababu ile punda ile ya kwanza ilikufa, ilimaliza wiki moja bila kuenda mbali, kwa sababu wameona mwenzao wamewashana, na pale walikufia inaenda inasimama na inarudi kwa mboma. Hiyo mwingine alikufa, walifanya hivyo hivyo.
Livestock had started dying, and people were largely dependent on the relief food that they were receiving from the government and other agencies. So I can imagine a situation where the donkeys are all dead or too weak to work because it is drought time and people are weak. They again dependent on the same donkey to transport the relief supplies.
Alafu naweza kuchukua gunia nzima ama nusu gunia nzima kutoka Nuu. Sijui kama unajua Nuu. Si ni mbali kama kilo 5 hivi. Hizo punda inaweza kuenda kilo 5 hivi.
No undu umwe na mundu wina ngali nimendete muno mwa mang'oi makwa. Nye niwaa muyo vyu nina mang'oi na ni nduu namo.
Hii nini, wakati wa kiangazi punda huwezi ukampepecha sana, unaenda trip moja ukiwa karibu. Lazima uchunge punda yako, kwa maana ukiwa akuli akashiba na kumpepecha sana atakufa.
So it hit us that in Mwingi we are having a major disaster in the making, which cannot be addressed by just the routine mobile visits that we usually have. So in these central areas, the animals were provided with food, which was mainly hay, and then they were also provided with salt licks. And the other thing is we organized also for water to come so that the animals can be watered. They were also provided with cooking oil as a supplement because cooking oil is very high in energy.
Tukutetheew'a yu ta yu tuendete ni ndyisi no ta mwei wa 10 yu vaa nikana withie mbua yakunite nthi ninonaa tukuitiwa nikana withie nimaya mwii woosa vinya na ningi itina wa miei 3 makuka ingi.
Hiyo chanjo yenyu imesaidia sana, kwa maana ile nini punda ilichanjwa ya kukufa.
The Donkey Sanctuary has a unique place in this work. Without their donkeys, they would not have survived the drought.
They help families survive emergency situations, but in the process, they also need to be helped. They are an animal which really has to be looked after well.